Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet. Na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Yeah, Harmonize ameamua kuwajibu wanaosema kwamba Nandy alivaa kigodoro kwenye wimbo wao mpya ambao walitoa siku 5 zilizopita. Kama unavyojua, Nandy na Harmonize wana latest release ambayo inaitwa Usemi Sina na wameachia lyric video ina siku 5 kwenye YouTube na sasa hivi imefanikiwa kupata views 783,000 na iko namba 1 on trending. Sasa moja ya story kubwa ambayo iliibuka mitandaoni baada tu ya Harmonize na huyu mwanadada Nandy kuachia ingoma ni kwamba watu wengi walihisi kwamba kwenye hii video Nandy alivaa kigodoro. Kuna kama mmoja hapa aliposti akaandika, sitaki kuamini kwamba Nandy na urembo wote alionao na shape yake ya kawaida aliyomjalia Mwenyezi Mungu, lakini inayoonekana leo hii anatuvalia kigodoro kwenye video hii, maana yake nini jamani? Kuna mwingine hapa aliposti akaandika, nadhani tu huyu atakuwa ni Harmonize ambaye alimshauri kufanya kitendo cha namna hii. Mwanadada mzuri lakini bado hujiamini. Nandy, why umevaa kigodoro kwenye hii video? Kuna huyu mwingine hapa alicomment, nashangaa sana kuona Nandy anavaa kigodoro lakini all in all amependeza mwaya, hongera sana na video ni kali. So ulikuwa mjadala ambao uliibuka mitandaoni, watu mbalimbali wakawa wanazungumzia hivyo kwamba Nandy amevaa kigodoro kwenye ngoma yake ya Usemi Sina ambayo amemshirikisha Harmonize. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii ameamua kuligusia hili jambo na kuliweka sawa kwa upande wake, kwa sababu watu wengi wanahisi kwamba Harmonize atakuwa anajua ukweli kwamba je, ni kweli Nandy alivaa kigodoro kwenye hii video au inakuwaje? Kupitia ukurasa wake kwenye upande wa Insta story alichoandika Harmonize, ameandika hivi: swala la kusema official Nandy alivaa kigodoro, kiukweli mimi sina uhakika nalo, maana ukishoot na shemeji sharti la kwanza hutakiwi kumgusa baadhi ya maeneo nyeti kama hayo. Binafsi nimejionea tu bombo clock. Mashine is mashine. Minongono ni mingi, ngoja niangalie nikiwa nishavuta na warudia. Akamalizia na kicheko. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize kupitia ukurasa wake. Sasa hapa Harmonize anawajibu wale ambao walikuwa wanamtaka yeye atoe maelezo. Vipi, ni kweli kwamba Nandy alivaa kigodoro kwenye ngoma yao ya Usemi Sina au inakuwaje? Kwa sababu yeye ndo alishoot naye ile video. Sasa Harmonize naye hapa ameamua kutoa maelezo kabisa kwamba kwa sheria zao za kisanii, ukiwa una shoot video na mwanamke au msanii ambaye ni mpenzi au mke wa msanii mwenzio, kuna sehemu nyeti ambazo hutakiwi kumgusa, akiwa na maana ya kwamba hakuweza kumgusa Nandy kwa sehemu za makalio ili kuweza kujua je, kwa kweli amevaa kigodoro au ni original. Lakini yeye anavyosema hapa, machine is machine, na yeye anachoamini ile ilikuwa ni bombo clock. Kwa upande wa Harmonize yeye anaandika hivyo. Sasa wewe niwekee maoni yako kupitia sehemu ya comment hapo, niambie kama umeitazama tayari hii live video ya Usemi Sina ya Nandy featuring Harmonize. Ukiangalia vile vipande ambavyo vinamuonesha Nandy kuonekana maeneo ya nyuma, unaonaje? Ni kweli kwamba ile ni original? Aidha pia wewe ni kama una mashaka mashaka hivi, unahisi kwamba itakuwa ni kigodoro? Niwekee maoni yako kupitia sehemu ya comment, na kubwa zaidi hakikisha unatufollow, lakini pia hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Harmonize ametuahidi kwamba akivuta atarudi. Kwa hiyo sisi tupo karibu kuendelea kuangalia kile ambacho atakuwa anatugezea, nasi tuwe tunakuletea ili uweze kujua nini ambacho Harmonize amezungumza.